Huku maandamano ya Gen Z, mara huku mitandao inalipuka na kelele za Ruto must go, lakini huwezi amini kuna Wakenya wengine wanaosema kitu tofauti kabisa, ya kwamba Ruto must stay, yani Ruto lazima akae. Leo tutakupeleka hadi Nairobi, mahali ambapo Ruto mwenyewe alizunguka akiwaambia Wakenya wake jambo la mwisho. Lakini sio hilo tu, kuna wengine waliamua kufunguka kwa mziki, kwa hisia kali na hata kwa utata mkubwa. Kuna watu walisema Ruto ni wa Mungu, wengine wakasema shoot order ni sawa, yani agizo la kupiga risasi ni sawa, na wengine walimulikwa hadi wakaanza kukataliwa na umati. Sasa wewe jiulize, Ruto ana supporters wa kweli au ni vichekesho vya siasa? Andamana nami hadi mwisho wa video hii.
Wale wanasema tuungane, nione kwa makofi watu wa Nairobi. Eh bwana, tuko pamoja. Mimi nawauliza vijana, vijana hoye, vijana mnanisikiza? Vijana mnanielewa? Nawauliza kwa unyenyekevu, sawa sawa. Kuna vijana mimi napanga kwa Climate Works, kuna vijana mimi napanga ajira kwa affordable housing, kuna vijana mimi napanga kwa ajira kwa digital jobs, kuna vijana mimi nawasaidia kwenda kufanya kazi ng'ambo. Mimi nawauliza, tafadhali tusikubali viongozi ambao hawana msimamo, viongozi hawana mpango, viongozi ambao hawana sera watuharibie Kenya yetu kwa kupanga mambo ya fujo. Mimi nawaomba kwa unyenyekevu, wale ambao wanasema ya kwamba vijana waende wafanye fujo, wao wenyewe walete watoto wao waende wafanye fujo. Kweli ama si kweli? Mumeona watoto wa hawa jamaa wako ndani ya hii fujo? Mimi nataka niwaeleze, msikubali hawa watu who have no plan, they have no agenda, hawajui tutafanya namna gani tuzalishe chakula, hawajui tutafanya namna gani vijana wapate ajira, hawajui tutafanya namna gani tuwe na matibabu, lakini wanataka kutumia vijana wa Kenya kuleta furugu, kuharibu mali ya watu, kuchoma mali ya wananchi, kuharibu biashara ya wananchi. Hawa viongozi mimi nataka niwaeleze, hawana mpango na tutawashughulikia, na Kenya itakuwa na amani na tutajenga.
Naam, labda nikupeleke moja kwa moja mpaka kwa Wakenya wenyewe tusikie wana nini cha kusema. Kwa mfano, huyu jamaa hapa anasema kama bado unaamini eti Ruto must go, basi wewe una shida ya akili. Jamaa huyu anaamua kutoa kauli zake na akasema umati uliokuja kumuona Ruto Nairobi ulikuwa wa kihistoria. Je, hili ni kweli au ni kuchochea? Angalia mwenyewe.
Unbwogable. Kama bado una believe kuwa Ruto ni one term, ati Ruto must go, wewe ni mjinga na kuna ulemavu wa akili. Have you seen Ruto today in Nairobi? Just go and search Ruto in Nairobi today or Ruto in Embakasi. Uniambie ni Wakenya gani mnasemanga ati wamechoka na uongozi wa Ruto? Mniambie, kwani hao wenye walikuwa hapo walikuwa ni nini? Ni mahindi? Naambia ground wameshabadilisha akili, wamebadilisha mawazo. They are now supporting His Excellency William Samoei Ruto, na turudi nyuma. My friend, vindu vichenjanga. Kama hujamini, enda uangalie Nairobi today. Kama uko Nairobi, enda search Ruto in Nairobi today, uone vile Ruto amefoka, amekaribishwa Nairobi na vijana umati, thousands of youths, vile wamemkaribisha Nairobi leo. Ndio niliwaambianga hii Nairobi, ukiona maandamano inafanyika Nairobi, si watu wa Nairobi wanafanya maandamano. No. Kama ni watu wa Nairobi wanafanya maandamano, je, hao ambao walikuwa na Ruto walitoka wapi? Huwezi niambia eti Wakale wametoka all the way from Rift Valley wakaenda mpaka Nairobi, Embakasi. Huwezi niambia Wajaluo wametoka Kisumu, Migori, Homa Bay, Siaya wakafika Nairobi kwenda kushangilia Ruto. That will be a very big lie. Ruto bado ni unbwogable, Ruto ni unshakable, and Ruto is unstoppable. And we are there to support him mpaka mwisho. Mpaka mwisho. Mpaka mwisho, I'm telling you.
Na kwenye video nyingine ni kuhusu huyu mama ambaye alisema nilizaliwa nikasikia Moi must go, mara nikaja nikasikia Kibaki tosha, mara Uhuru tena, na sasa Ruto amefikiwa, mnasema Ruto must go, aende wapi jamani? Mama huyu anajaribu kutufundisha historia ya kisiasa, lakini kwa njia ya kuchosha roho za Gen Z. Lakini je, ana point?
Mimi nilizaliwa nikiwa mdogo nikapata wimbo Moi must go. Kukaimbwa Moi kamaliza. Kaja Kibaki. Kibaki kuingia, Kibaki tosha. Kuja ya pili, mbili tena. Kamaliza yake, kaondoka. Kaja Uhunye. Uhunye tosha. Kuendelea mbili yake, akamaliza. Kuja Ruto, ati Ruto must go. Go ya mama yako. Anaenda wapi? Wacha nikuambie, kama ni hesabu, mukifikiri nyinyi ndio mlizaa, mtajua Kenya kuna makabila 47. Kama watu moja wameamua kuwa peke yao, wakae peke yako. Sisi 46 tutamshika huyo mtoto anaitwa William Samoei Ruto, tutashika. Hatutaki hiyo mchezo. Haiwezi kuwa ikiwa ni upande wenu ni nywe, ikiwa mtoto ya watu wengine ni nyokonyoko, tutawanyoka. Tutashikilia William Samoei Ruto. Sisi walaji wa samaki, mtajua Kenya iko na wengine pia, sio nyinyi peke yenu.
Alafu kwenye video nyingine ni kuhusu msanii wa kizazi kipya nchini Kenya, Stupid Boy. Wakati baadhi ya wasanii wakiogopa kuhusishwa na siasa, huyu jamaa anafanya freestyle akisherehekea Tutam ya Ruto. Lakini je, huu ni wimbo wa kampeni au story ya mtaa?
Wanalia ngumi ni tamu, lakini bado mi najua manze tam ni mbili. Ama nigadeli wanatupima business zao manze ni business tu mbili. Niko na Ruto na ni two term, siwezi enda one term, ni two term. Je, tuko na Ruto na ni two term, tuwezi enda one term, jo ni two term. Angalia vijana wako kazi, ni kazi kwa vijana, bado watu wanang'ang'alia nga wasichana, wakitucheki wanakalia banana. Tuko na nani? Tuko na Kasonge na ni two term, hata si one term. Tuko na Ruto na ni two term, sio one term, sio one term. Tuko na Ruto na ni two term, sio one term, sio one term. Cheki, tuko na Ruto na ni two term, sio one term, sio one term. Je, tuko na Ruto na ni two term, sio one term, sio one term. Ai, gumi ni gani? Gumi ni mbwese. Tuko na Ruto na ni two term. Ah, wakitucheki daily si kama boys wa mtaa, tuna supportingi Kasonge. Vitu nyingi bado Joe amepitia, ndio maana hiyo kiti daily ameikalia. Ruto manze buda anatushikilia. Je, tuko na Ruto na ni two term, sio one term, sio one term.
Alafu tukiendelea kusonga mbele tunakutana na video ya jamaa huyu ambaye anasema kama ni Ruto analetaga wakora, mbona unaumia akiamuru wakora wake wapigwe risasi? Kauli ya jamaa huyu imevuka mipaka. Anasema Ruto akiamuru wakora wake wapigwe risasi basi hakuna shida. Hii ni akili ya kisiasa au mchezo hatari?
Hii shoot to kill hii ambayo inasemwa shoot the legs, wewe huoni kwamba kidogo kwa rais kusema kwamba shoot the legs kidogo ni ukiukaji wa sheria in 15 seconds?
Nataka kusema hivi, President, watu wa Mbuta Lukanzu, watu wa Rigathi Gachagua walikuwa wanasema ati Ruto ndiye anapeleka magoons town ili waibie wananchi, na Ruto amesema au magoons yenye alikuwa anapeleka town ndio wapigwe risasi, mwenye ameiba ndiye apigwe risasi. Kwa hivyo kama Ruto amesema magoons wako wapigwe risasi, mbona we kama we si goon wa Ruto unapiga kelele? Mtu mwenye anaibia town, Mr. My friend, nataka nikuambie, mtu anaenda anachoma Mama Lucy. Mama Lucy hiyo iko na wagonjwa 100 wenye wako ICU. Unasikia? Au watu wakati amechoma hospitali au wagonjwa wote wanakufa. Hatuwezi risk maisha ya mtu mmoja na maisha ya watu 100 wenye wakufa Mama Lucy. Ukienda kuchoma Mama Lucy upigwe risasi ya mguu.
Alafu kwenye video inayofuata ni kuhusu huyu mwanamke ambaye alisema Ruto alimsaidia Raila kwa moyo mmoja na kwa hilo nitakufa na Ruto. Je, huu ni moyo wa shukrani au kipofu wa siasa? Mwanamke huyu anasisitiza kwamba uaminifu wake kwa Ruto ni kwa sababu ya urafiki wa zamani wa Raila, lakini hebu tumsikize.
Mimi nasema wazi, yangu nitampa Ruto kwa sababu ya kitu ngapi? Moja, Ruto alisupport Raila na roho ngapi? Si kama ile ya 207. Kalonzo mahali alitukosea 207, alipita katikati akaacha Raila kwa uwanja akaenda akaunga Kibaki. Hiyo ndio nimemshikia mpaka leo, ndio nafanya siwezi mpa. Na Ruto ametusupport tukapata prime minister. Hiyo nitampa Ruto, yangu itaenda kwa Ruto, hata kama ataanguka atabaki na yangu. Hiyo ndio naongea roho yangu.
Alafu kwenye video nyingine itakufurahisha sana ni kuhusu huyu jamaa ambaye anasema Gachagua alienda Marekani kufadhiliwa ili aje kununua watu wa Mlima Kenya, na sio pesa tu bali ameendea hadi silaha. Yaani huyu jamaa alianza vizuri, lakini alipoingia kwenye mada ya silaha umati ukamsaliti. Je, alipitiliza au alizungumza ukweli wenye sumu?
Mimi nimeona Rigathi Gachagua ameitwa kule Amerika.
Na sisi kama serikali tunajua kila kitu, hauwezi fanya kitu serikali ikose kujua. This guy ameenda kule kukuwa funded, kukuja kununua watu wa Mlima Kenya, kuwaeleza vile rais wa hii nchi ni mbaya. Ameenda kule kupewa masilaha ya kukuja hapa nje, hapa katika nchi.
Kwa hiyo kama wewe ni Gen Z, baba, mama au mwanasiasa, hii video imekuacha ukicheka au ukikuna kichwa. Sasa ni zamu yako mtazamaji wangu. Je, unadhani hawa wanaomuunga mkono Rais Ruto ni wafuasi wake wa kweli au ni vichekesho vya mtandao? Niachie maoni yako kwenye comment section. Na usisahau kusubscribe na kutufollow hapa Mizuka Media kwa taarifa za mastaa, siasa na lifestyle kama hii. Kwa hiyo ni tutam ama tutaenda. E bwana, mimi naitwa Rich Mizuka kutoka Mizuka Media. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.
Mnaona huyu jamaa? Mnaona huyu jamaa? Huyu jamaa ni President William Samoei Ruto, my best president ambaye sijaiona kama yeye duniani. Haijalishi mtamuita majina mangapi, haijalishi mtampiga na nini, na haijalishi ni mitego ngapi mtamtegea, lakini kwa neema ya Mwenyezi Mungu hayo mitego yote atayavuka.